Tumetembelewa na mgeni wetu kutoka Geita. Tutazungumza naye mawili matatu, atatuambia jinsi gani tulivyomsaidia kiafya, namna gani pia ambavyo ameweza kutatua matatizo yake ya kiafya kwa kutumia sayansi ya mapishi. Ametutembelea leo hapa Nsambo Healthcare Polyclinic kwa sababu moja ya sera zetu ni kutoa elimu kwa jamii na kukuhamasisha wewe ambaye bado una sita sita kuchukua hatua uweze kuchukua hatua. Leo tuko tayari kufanya mahojiano na rafiki yetu ambaye amesema yuko tayari kushare changamoto ambazo alikuwa anapitia kabla ya kutufahamu sisi na nini ameweza kunufaika na programu yetu ya sayansi ya mapishi. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana dokta.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Kimamba, ni mtaalamu wa tiba asili.
Okay, wewe unaishi wapi?
Mimi ninaishi Geita, tena Geita mjini.
Geita mjini. Geita kuna mitaa mingi bana.
Naishi mtaa wa Kalangalala.
Kalangalala. Okay, mi nimekulia Geita, sehemu moja inaitwa Kasamwa. Kasamwa unaingia ndani ndani hivi, sehemu moja inaitwa Bungwango huko. Unapajua huko?
Napajua vizuri sana uzuri. Mimi katika maeneo ya Geita ni mwenyeji sana.
Ehe.
Kama upande wa Kasama, hiyo Mwango huko na kuendelea kote huko mpaka Rubanga, Soa Butundwe, wapi kote huko ni mwenyeji.
Okay, unajua Kisukuma au wewe sio Msukuma?
Mimi sio Msukuma, kiasi chake najua.
Kiasi chake unajua, lakini sio Msukuma.
Mimi sio Msukuma.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma.
Mwenyeji wa Kigoma.
Ndio.
Au ndo maana umesema unaitwa Dr. Kimamba.
Ndio.
Wewe ni mtaalamu wa tiba asili.
Mimi ni mtaalamu wa tiba asili.
Okay.
Ndio professional yangu nilionayo.
Okay, na pale Geita unajulikana kwa jina hilo.
Kwa kweli dokta, ukifika mjini Geita ukiulizia Dr. Kimamba, mtu akisema simjui basi huyo atakuwa ni mgeni.
Kwa hiyo mimi siwezi kulala njaa nikifika Geita.
Huwezi kulala nje wala kulala nje. Ukiuliza tu naulizia mtu mmoja anaitwa Dr. Kimamba, watakwambia utampata dakika hii.
Nasikia wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, huyu ni ndugu yetu tayari ameshakuwa mwanachama mwenzetu. Kwa hiyo ukifika Geita tafuta Dr. Kimamba, okay? Piga naye story, atakupeleka viwanja vyote vya Geita. Au utampa na donge la dhahabu bana. Bana,
Kwa kweli Geita asili yetu wengi pamoja na shughuli nyingine, lakini tunajihusisha na uchimbaji mdogo mdogo.
Okay, wewe sio mchimbaji.
Mimi ni huwezi kuishi Geita usihusike na uchimbaji mdogo, lazima uhusike. Kwa namna moja au nyingine utahusika tu.
Okay. Bwana Kimamba, karibu sana. Tunashukuru sana siku ya leo kututembelea hapa. Hebu naomba utujulishe kidogo tu kwa kuanza, nini hasa kilikufanya uanze kutafuta harakati za kutufahamu mpaka ukafikia hatua ukatufahamu sisi?
Dokta, mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2005. Kwa sababu shughuli zangu hizi za udokta huwa natembea nchi nyingi. Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Kipindi hicho nilikuwa niko Rwanda. Lakini nilikuwa na siku nasikia mwili wangu unakuwa unachoka, naishiwa nguvu. Sasa dokta, nilikuwa na kitambi, basi nilikuwa PDG, Wakongomani wanasema PDG. Nilikuwa navaa ile kitoko ya mwasi. Nikivaa suruali yangu ikishika tumbo najua mambo yako sawa sawa. Lakini sasa kwa hiyo mimi juhudi yangu ikawa ni ukilea kitambi. Lakini sasa mimi nikawa mwili unachoka, nahisi labda ni unene. Sasa jasho, usiku nikilala jasho linatoka.
Hapo ulikuwa na kilo ngapi hivi?
Nilikuwa na kilo 85.
Aise, na ulivyo mfupi. Kwa hiyo kweli ulikuwa ni jamaa la Kongomani.
Kwa hiyo siku moja nilikwenda hospitali, si kwa ajili ya kwenda kupima sukari na nini. Basi daktari alitaka kucheki, aliniomba damu, aangalie malaria, akaomba choo, akaomba na mkojo. Wale watu wa maabara. Basi nikavitoa vitu hivyo nikawaachia, nikaondoka. Lakini wale jamaa katika utafiti wao nilivyorudi wakaniambia, bwana, mbona huna malaria?
Ila wakaniuliza swali moja, wewe una tatizo la kisukari?
Mm. Ehe.
Nikamwambia mimi hapana, sina tatizo la kisukari.
Ehe. Ehe.
Vipi ukilala unajisikiaje? Akasema ndio maana nimekuja kwamba nasikia dalili za homa, mwili kuchoka, viungo vinauma, kiu usiku.
Mhm. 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 Ehe.
Akasema sasa tumechunguza kwenye mkojo.
Mm.
Hawakupima kipimo cha damu, waitumia kuna stiki za mkojo.
Mm. Mm.
Kanambia bwana, nimeangalia mkojo wako una sukari nyingi kupita kiasi.
Nyingi. Kiasi. Okay.
Basi akanishauri sasa nipime damu.
Mhm.
Hiyo inaitwa glucose test.
Random blood glucose.
Glucose.
Mhm. Au ukapima ile ya miezi mitatu. Okay, ukapima tu kile kidogo cha kwenye damu.
Kile kidogo cha kwenye damu.
Mm.
Sukari ilikuwa 14.
Sukari ilikuwa 14 siku hiyo. Unajisikia unaumwa kama una malaria.
Kama na malaria, yani niko vibaya sana.
Ehe.
Lakini baada ya kukutwa hivyo, akasema sasa kwa na mimi nilitegemea lazima kwenye damu iwe hivi kwa sababu kwenye mkojo inaonekana.
Mm. Inaonekana. Ndio.
Akanipa maelezo kwamba kawaida kwenye mkojo huwa haionekani.
Mm.
Huwa mara nyingi tunaiona kwenye damu, kwenye mkojo.
Mm.
Lakini kwa kuwa kwenye mkojo niliona, nilitegemea majibu yake yawe hivyo hivyo.
Yawe hivyo hivyo. Mm. Kwamba we ni mgonjwa tayari.
Akaniambia bana, wewe ni mgonjwa. Kwa kweli siku hiyo daktari anakuambia mimi sikula.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu daktari, katika swala la tiba zangu hili nimekuwa nikikutana na wagonjwa wenye matatizo hayo.
Mhm. Mm.
Sasa nikiwaangalia hali zao na mimi nikajua sasa ndio huko nimekwenda.
Mm. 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 Mhm.
Huko ndiko maana mtu anakonda, nywele zinanyonyoka, nywele mtu ni anakuwa kama Msomali.
Mm. Mhm.
Nywele zinalainika.
Wakati zilikuwa kipilipili.
Zilikuwa kipilipili lakini nywele zinakuwa laini.
Eh.
Mtu anakonda kama wasipojua akafika bana ukimwi.
Ehe.
Mtu anapoteza uzito haraka sana. Lakini sasa mimi nashangaa mimi bado ni mnene na nini.
Mm, mm.
Basi lakini daktari akaniambia hukojoi, nikamwambia kwa siku najaza kaita 5. Naweza nikaamka hata mara 5, mara 6, lakini nilikuwa najua ni swala la kawaida tu, labda nimekunywa maji mengi, au nimekunywa soda nyingi.
La kawaida. Mhm.
Maana mimi nilikuwa mpenzi wa soda.
Mm. Ulikuwa unakunywa hata ngapi kwa siku?
Kwa kweli kwa siku hata 4, Red Blue hizi, nikisikia ka kiu.
Mhm. Mm. Lazima unashushia.
Tena wakati huo sasa kumbe imekolea, kiu ilikuwa yani mimi kiu, yani hamu yangu yote ni soda.
Eh. Ulikuwa unadhani ni afya.
Yani kwa nasikia kwamba sasa mwili umekubali unataka vitu vitamu.
Vitu baridi.
Baridi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ka Red Bull kwenye friji akakosi, koka ya baridi kwenye friji haikosi.
Eh. Ehe.
Kumbe ndio nilikuwa nishaugua siku nyingi mimi sijui. Kwa sababu nilikuwa tatizo letu sisi wa Afrika wengi check up inakuwa ni mtihani.
Mhm. Yeah.
Unakuja kufanya check up mpaka umeshazidiwa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuwa nianza kuhangaika.
Mm.
Nilianza kuhangaika huku na kule, huku na kule.
Mm.
Basi nikawa na tumia dawa za kienyeji, tumia, lakini sasa nikawa naamini kwa mtu kimweza kwambia wewe kula chochote, maana mwili bwana usipokula vitu utaishiwa nguvu, maana mwili unatakiwa upate vitu kama wanga ili uishi vizuri.
Mm. Mm. Utaishiwa nguvu. Eh. Vizuri.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikinywa hata dawa yangu ya kienyeji na wanatengeneza kaugali kadona, napiga au kaulezi au kamtama, naambiwa hako ni napiga vizuri bila wasiwasi.
Eh. Aha. Eh, unapiga. Mm. Eh. Okay. Hapo uligundulika ukiwa nchi gani sasa?
Nilikuwa Rwanda hapo.
Ulikuwa Rwanda. Okay.
Kwa hiyo nikaanza tiba kule kule.
Mhm.
Nikaanza kwanza, sikuanza tiba maana nilishaambiwa kwamba ukianza vidonge hutakuja kuacha kumeza kidonge.
Mm. Mm. Ndo uliaminishwa vile.
Niliaminishwa vile. Kwa hiyo mimi nilichofanya niliachana habari ya dawa.
Ehe.
Nikaenda kwenye dawa za kienyeji.
Mhm.
Bahati nzuri nyingine mimi mwenyewe nilikuwa nazo, nikaanza kutumia.
Ukaanza kutumia. Mhm.
Lakini sasa kiuliza mtu akwambia, unataka ule ka chakula ushibe.
Mhm. Mhm.
Weka si mboga za majani.
Mm.
Wali osha mara 3 mara 4.
Mm.
Mchele huo uoshwe. Basi mke wangu naye anajitahidi kuosha.
Ehe.
Kwamba angalau kwamba ukiosha sukari ile ya mchele inatoka.
Okay.
Basi kaendelea kupiga, lakini sasa napiga hali yangu inazidi kuwa sio nzuri.
Mm. Mhm. Ehe.
Basi nikaja nikakojoa, nikawa zidio kukojoa sana, nikapungua.
Ehe.
Kaanza kupungua uzito.
Kaanza kupungua uzito. Hapo ndipo nilipoona hali imeanza kuwa mbaya.
Mbaya.
Basi nikawa nimetoka kule Rwanda, nikawa kwa sababu shughuli zangu nafanya kwenda kurudi nyumbani Tanzania, nikarudi nyumbani Geita. Basi nikamwambia ndugu zangu, jamani, mimi na tatizo 1 2 3. Akasema hapana, inawezekana wewe umerogwa wewe. Sio bure. Unajua hizi kazi zenu hizi za uganga hizi, inawezekana wewe umeamua kupigwa. Nikamwambia jamani hapana.
Aha.
Basi nikaenda kutumia dawa, mara naambiwa kunywa limao, mara kunywa nini. Basi nikatumia, kwa kweli nikaendelea. Mwisho sasa hali kaje ikawa sio nzuri, nikaamua kwenda hospitali tena Geita. Nilienda hospitali, dokta
Akakufanyia vipimo.
akanipimo, majibu yakaja tena. Wakati huo sasa ilikuwa iko kidogo imeenda 12. Kile akaniambia bana, wewe ni mgonjwa tayari, kwa hiyo natakiwa uanze dawa za metformin na meclabendazole,
Glibenclamide.
glibenclamide, uanze kutumia hizo dawa. Kulingana na hali niliyoiona nikaona sawa, ngoja nianze kutumia dawa.
Dawa.
Kwa hiyo nikimeza dawa asubuhi, napiga ugali asubuhi. Mimi tabia yangu dokta ilikuwa asubuhi mimi nikiamka chai hapana. Chai kwa yani nadra.
Chai haikupi nguvu.
Mimi familia yangu ilikuwa inajua nikiamka yani lazima usiku waache mboga.
Ehe.
Asubuhi wanitengenezee ka ugali.
Ehe.
Ka ugali kwamba niwe sawa.
Ehe.
Wasipo kama siku hiyo sili ka ugali lazima kuwe na kawali.
Ehe. Baba lazima ale kizito asubuhi.
Kizito we.
Ehe.
Unajua sisi Kigoma tulizoea kuachiwa kiporo.
Ehe.
Kwa hiyo hata nilivyokuwa na familia mimi asubuhi mambo ya chai chai si ya chai na andazi hapana.
Ehe.
Mimi ni ugali wali napiga msosi kamili.
Eh. Ehe. Hivyo ndio vilikuwa vyakula vyako pendwa kabisa, ambavyo ni vyakula asili kabisa.
Pendwa kabisa. Yaani nilikuwa napenda hasa mimi nilikuwa mpenzi wa ugali.
Okay.
Ugali sana na wali. Kwa mpenzi.
Mhm. Mhm.
Na kwangu kumaliza siku kabla yani siku mbili bila kula wali, wanaona kabla hawajala.
Mm. Mm. Na ulikuwa unywi pombe?
Hapana.
Ulikuwa unywi?
Pombe nilikuwa sinywi, sigara nilikuwa sivuti.
Okay. Kwa hiyo vyakula vyako pendwa ni ugali na wali na kasoda.
Na kasoda.
Hivyo ndo mpaka vikakufikisha kwenye kisukari.
Kwenye sukari.
Haya, tuendelee.
Sasa hapo sijajua tatizo ni nini. Mimi najua labda tatizo ni soda zile. Mara nilivyoenda kule hospitali wananiambia niachane na mambo ya soda.
Mhm. Mhm. Ila wali, ugali uendelee navyo.
Wakaniambia ugali nile dona.
Ehe.
Nisile sembe.
Ehe.
Alafu nile nipime sahani.
Mhm.
Nipime mara nne, nikate mara nne.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa ni mzee wa ngunga. Sasa ukiniambia mara nne ni kama yani kama wali, kama ni wali labda ni robo kilo au nusu. Kwa hiyo niliendelea kula.
Ehe.
Endelea kula, kaendelea.
Na ulivyoenda Geita hospitali wakakupima wakakuanzishia zile dawa, maendeleo yalikuwa ni mazuri au ilikuwaje baada ya hapo?
Sasa unajua tatizo ni wakati nameza dawa, naendelea na chakula.
Mm. Mm.
Naendelea. Lakini sasa tatizo ni kwamba nilipokuwa nachanganyikiwa ni pale sasa nikienda clinic.
Mm. Mm.
Baada ya sukari
Kuwa chini.
kuwa chini, sukari iko juu.
Eh. Aha.
Mpaka nikaanza kukata tamaa kwamba hata hizi dawa sasa sioni,
Kukata tamaa kwamba unatumia dawa lakini upati nafuu kubwa.
sipate nafuu. Kwa nini? Mwisho sasa nikaona sasa ngoja nichanganye vyote viwili.
Mhm.
Dawa za kizungu, dawa za asili.
Mhm. Na dawa za asili. Mm.
Ili sasa huyu jamani mdhibiti sawa sawa.
Huyo bwana kisukari.
Bwana kisukari sasa hapa akinishinda yeye atakuwa mwanaume.
Eh.
Ngoja sasa ngoja nipambane naye sasa.
Ehe. Ehe.
Mara nimuuliza daktari akasema unaweza kutumia dawa ya kienyeji, haina matatizo kwenye dawa ya kizungu.
Mm. Mhm.
Ila tu uwe makini isije kashuka sana.
Okay.
Lakini sasa ajabu, namaliza wiki nikienda kupima ngoma haijashuka, iko pale pale.
Mm. Okay.
Ikitoka moja au mbili.
Aha.
Dokta, mimi hali kazidi kuwa mbaya, miguu ikawa inawa. Sasa hali ikawa hata viatu sivai, kuwa mbaya zaidi.
Hali ikazidi kuwa mbaya zaidi na unatumia vidonge viwili.
Mimi pale Geita wengi walikuwa wananiona wanaita mimi muuni kwa sababu nilikuwa navaa mapensi, makaptula.
Okay.
Hawajui tatizo ni nini.
Ehe.
Kumbe mimi miguu inanisumbua, nikivaa suruali mtihani, mateso.
Ehe. Ilikuwa inawaka moto.
Inawaka moto. Kwa hiyo naona kwamba ni bora nivae kaptula angalau ipigwe kaubaridi.
Mhm. Kaubaridi.
Okay.
Viatu ikashindikana kwa navaa, nikawa navaa open.
Okay.
Hizi sandals hizi ndio nikawa navaa.
Mhm.
Angalau mwisho sasa ikafikia sehemu na zenyewe
Kagoma.
zikagoma.
Na mwili hapo uko ovyo.
Hapo nikawa nimerudi Rwanda.
Ehe.
Sasa hapo nimeanza nikipata kidonda hakiponi.
Mhm. I see.
Inakuwa mtihani.
I see.
Kipata kidonda macho, dokta nikwambie leo unaniona hivi tunaongea, nilikuwa siwezi simu, nilienda kwenye menu ya kukuza maandishi yawe makubwa ili namba niione kwa ukubwa.
Eh. Eh. Ehe.
Sioni tena, naona vumbi.
Eh.
Nikitaka kuendesha gari dokta, nani nilikuwa nagombana na kioo. Napaki gari naleta maji nimwagie kwamba hii huu ukungu huu.
Eh.
Wakati jua linafanya nini? Jua linawaka. Kwa hiyo mimi naona ukungu.
Ehe. Kumbe ni ukungu uko kwenye macho.
Karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe nikiishika nalia. Nikishika karatasi tu nyeupe nalia.
Mm.
Ikawa mtihani. Sasa mwisho nikachukua miwani ya kusomea.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa kwenye kozi moja ya mambo ya tiba kule Rwanda.
Eh, ndio.
Tulikuwa tunasomea mambo ya kutibu mtu kwa hisia, kuangalia joint.
Mm. Eh.
Sasa nikawa kwenye kusoma ikawa mtihani, mwalimu mmoja akaamua kunipa miwani ili kitabu niweze, labda alihisi labda mimi sijui kufanya nini, kusoma, labda ni janja janja.
Ehe. Kusoma. Eh.
Kumbe sioni. Sasa kinicheki anaona mbona niko vizuri. Sasa kwa nini nasoma na nani? Nikamwambia doctor sioni.
Eh.
Na mwalimu wetu yule akaamua kuchukua miwani akanipa.
Ehe. Eh. Mm.
Basi akashangaa kitabu nakisoma vizuri sana.
Mhm.
Akajua una tatizo, bali miwani nimeugawia.
Ehe.
Basi nishukuru sana mpaka leo ninayo.
Ehe.
Sasa nakumbuka siku moja niko Rwanda tena.
Mhm. Eh.
Sasa hapo nikawa najaribu wakasema kuna kliniki ya wagonjwa wa kisukari.
Kisukari. Mm. Hospitali sasa hiyo ya kizungu hiyo. Eh.
Nikasema niwatembelee. Siku moja nikaenda nikawaeleza tatizo, nao wakasema hizi dawa endelea nazo, chakula nao wakanipa utaratibu ule ule.
Okay. Mhm. Mhm. Eh.
Nile vile vile unga wa kukobolewa, nani wa dona, nile ulezi, nile ndizi changa, kama ni kuna ile brown mchele,
Mhm. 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 Eh. Brown bread, brown rice.
rice na ngano ipo, si ya wagonjwa nini.
Eh. Brown bread au brown nani wheat.
Kuna nikitaka kula kama mkate nitafute huo mkate huo, kama ni mchele ninunue huo, huo ndio wagonjwa.
Eh, wa kisukari.
Kweli nikawa nanunua, mwanamke nyumbani ananipikia, lakini daktari hali kazidi kuwa mbaya.
Mhm. Mm.
Siku moja nakumbuka nilikuwa vibaya sana.
Mm.
Mwanamke akaniambia hapana,
Mhm.
inabidi leo twende hospitali.
Ehe.
Tukaenda hospitali moja,
Ehe. Umezidiwa sasa hapo, una hali mbaya.
hospitali moja ya jeshi.
Mm.
Walivyonipima,
Ehe.
kaona sukari iko juu. Akaniambia sasa tunakushauri uende kwenye kliniki hii ya wagonjwa hospitali ya sukari.
Iko vibaya. Ehe.
Unapajua? Nikamwambia ndio napajua.
Yaani uende kwenye kliniki inayoshughulika rasmi na matatizo yako.
Rasmi ya kisukari.
Mm.
Nikamwambia kule nilishaenda, akasema hapana, kwa hali unayo rudi kule kule.
Ehe.
Nikarudi, walivyopima, wakaniambia sasa wakati huo sasa sukari iko 30.
Sukari iko 30.
Na meza dawa
Unameza dawa vidonge viwili, metformin na glibenclamide asubuhi na jioni,
viwili asubuhi, viwili jioni. Lakini sukari inazidi kupanda, inazidi kupanda.
na unafuata ushauri ambao unaambiwa.
Naambiwa.
Ehe.
Nikaingizwa kwenye chumba cha dokta.
Eh.
Wakachukua damu kubwa, mshipa mkubwa.
Ndio. Kipimo kikubwa. Ehe.
Wakasema bwana, leo tunakupima kipimo kikubwa.
Kikubwa.
Wakaniambia bill, nikalipa.
Eh.
Peleka majibu yalivyokuja, dokta kaniita akaniambia bwana, sasa hivi vidonge vimeshindikana,
Eh. Mhm. Vidonge vimedunda.
vimedunda, huna tena uwezo wa kutumia kitu kinaitwa kidonge.
Donge.
Sasa nikamuuliza dokta, kama siwezi kutumia dawa tena nitaishije?
Mm. Mm.
Akasema inatakiwa sasa hivi uanze sindano na hapa hutoki bila kuchomwa insulin.
Du. Kwa ukaanzishiwa maisha mapya.
Sasa mimi insulin nilivyokuwa nikiisikia tena, wanajua ukiichoma hutaacha kuichoma maisha yako yote. Na yeye kweli dokta akaniambia bwana, nikamwambia asikabidi hapo nikachanganyikiwa sasa.
Mm. Mm.
Insulin ubebaji wake Unapotaka kusafiri, mimi ni mtu mara leo niko Tanzania, kesho niko Burundi, kesho niko Uganda.
Eh.
Sasa nitasafiri maana inatakiwa utembee nayo na inatakiwa iwe kwenye barafu, isipate joto, baridi.
Kwenye barafu, kwenye ubaridi.
Sasa tatembea na friji kwenye gari, tafanyaje? Dokta siku hiyo madokta walifanya kazi. Yaani nilikuwa kama mwehu. Naambia hakuna dawa kidonge kingine ambacho angalau kina nguvu hata kama kina bei kubwa.
Ulichanganyikiwa.
Niambieni mimi hicho nitanunua.
Ila sio sindano.
Lakini sio sindano. Akasema hapana, hakuna dawa zaidi. Yaani mwili wako umekataa dawa.
Yaani unaweza ukawa una hela lakini unataka matibabu ya gharama yoyote lakini hayapo.
Hayapo. Ananiambia mwili wako umeshakataa kitu kinaitwa kidonge. Wewe kilichobaki mwili wako unatakiwa uanzishiwe insulin, sindano.
Sindano. Ikawaje?
Nikaambiwa sasa muda huu unaenda ukale. Kanue wali ule ushibe. Basi
Ukaenda kununua wali tena ule ushibe
daktari ameniambia kwamba siwezi kuchomwa insulini bila kula nikashiba.
bila kula.
Kwa hiyo kulikuwa na hoteli pembeni pale, nikashuka gorofani pale, nikashuka nikaenda kwenye hoteli, kaagiza wali nyama, nikapiga, nikaongeza na nyingine nusu, piga nikashiba sawa sawa.
Ukaenda kujaza wali.
Nikaenda.
Chomeni sasa.
Akaniambia uko tayari? Nikamwambia tayari. Nikaanza kwa siku, kwa mara ya kwanza, sintaisahau siku hiyo. Nikaanza insulin. Nikaanzia dozi ilikuwa
Dozi ambao walikuwa wanakuchoma.
asubuhi 25 kwa 30.
25 kwa 30.
Kwa 30.
25 kwa 30 hapo ni uniti 55.
Ndio jioni, kwa sababu alisema jioni kwa kuwa ninaenda kulala nitachomwa 25 kwa 15.
Jioni kulala.
Nitakuwa najichoma.
25 kwa 15 ina maana hapo 40. Kwa hiyo ulikuwa unachoma unit jumla 95. Si dozi kubwa hiyo.
Sasa akaniambia kwamba usiku lazima ule ushibe ndo
Dozi kubwa sana hiyo.
chome, kwa sababu mwili unakuwa umepumzika, huwezi kuchoma dozi kubwa, unaweza ka nani.
Wagonjwa wangu wengi huwa nakuta wana dozi. Nakumbuka kuna mgonjwa mmoja nishawahi kumpata, alitoka Lubumbashi, alikuwa na unit 88 toto kwa siku. Kwa hiyo wewe ulikuwa na toto unit 95. I say,
Kwa hiyo wakanifungashia sindano vile vidogo
Vya kujidunga.
vya kujidunga. Kwanza nikapewa semina pale pale namna ya kutumia maeneo yote laini,
Namna ya kutumia hizo sindano. Kama yapi?
mapaja, tumboni, chini ya tumbo, kwenye mikono pembeni, ndio maeneo hayo yanatakiwa ya kuchoma kila siku mara mbili.
Ya kuchoma maeneo laini.
Dokta, nilitamani nife tu kwa sababu ni maisha ambayo binadamu sasa ukifikia hatua hiyo.
Na hapo mwili unakuuma.
Siku hiyo kunitoa pale, maana yule dokta kama ni kazi, sema ni watu, kwa sababu mambo ya saikolojia, mtu anamjua mgonjwa huyu sio yeye saa hizi, sio yeye, ngoja nimsikilize, emeruka.
Akili imeruka.
Kwa hiyo ilibidi awe ananisikiliza, nilimbembeleza sana dokta, hakuna namna baada ya kuchoma hizi sindano ninaweza nikarudi kwenye nini, kwenye vidonge.
Kwenye vidonge
Akasema sikiliza, vidonge vimeshakataa, mwili wako umekataa vidonge. Kwa hiyo wewe ni kwamba maisha yako yote ni wa sindano.
ni wa sindano
Tena inabidi uwe makini, unaweza dozi ikazidi kuongezeka, inaweza dozi kuzidi kuongezeka.
kuongezeka. Okay.
Nilikuwa nikitoka nje narudi, mwisho sasa ikafika muda hata kutoka, muda wa kazi umeisha, mimi bado ninaye dokta, tunaenda narudi, naenda narudi, angalau
Akupe picha nzuri mbele.
picha nzuri. Dokta, hizi dawa nitazibeba, siwezi kuzibeba hivi hivi tu nikazifunga tu zikaenda kwenye friji afu asubuhi nikitaka kusafiri nazifunga. Akasema hapana, inataka baridi. Maneno mengi.
Sasa we baridi ulikuwa unajiuliza utaitunza vipi?
Basi nilivyokuja kutoka pale dokta, nikarudi nyumbani, nikaendelea na zoezi kama mwanaume, nikajikubali kwamba sina njia mbadala, sina jinsi, inabidi nipokee mapokeo haya, nipambane na hali yangu.
Huna jinsi. Pambane na hali.
Okay.
Dokta, nilipambana na hali.
Mm.
Nachoma, lakini mawazo.
Mm.
Nikitaka kuja Geita.
Mm.
Nakumbuka siku moja nimeenda duka moja la madawa kununua insulin.
Eh.
Nikamueleza yule mfamasia, akaniuliza unaenda wapi, nikamwambia, akatoa kuna kidude fulani kinakaa kwenye friji huwa kinatunza barafu kwa ndani, kina maji maji hivi huwa kikiganda.
Eh. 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 Eh.
Basi zile barafu, zile dawa nikazifunga, akanifungia pale ili niweze jinsi ya kusafirisha.
Eh. Kuzisafirisha.
Nililia sana. Nimefika boda, wananifungua buti kwenye gari, wana search begi.
Mm.
Wanauliza na hii ni nini? Nimebeba vitu gani hivi?
Kaambia ni dawa.
Niambia ni dawa. Nilitoka machozi. Maisha niliyofikia sasa haya. Nilikuwa natembea bila dawa, sindano, na leo natembea hivi.
Eh.
Basi lakini mimi siku zote huwa ni mtafiti.
Ehe. Ehe.
Unajua sisi watu wa tiba huwa hatukubali kushindwa.
Mhm. Nataka nikuulize kitu. Pale ulipoanza sindano, pale ulipoanza kutumia sindano, ushauri gani walikushauri kwenye kula?
Kwenye kula waliniambia nile vyakula vyovyote.
Okay.
Vyakula vyovyote, nichome sindano, nile vyakula vyovyote.
Uchome sindano ule vyakula vyovyote. Mhm. Okay. Hawakukuambia hata kubagua.
Ila nisinywe soda,
Ehe.
vyakula vya mafuta,
Mhm.
ila vingine vyote nile.
Vyote kula. See.
Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa hapo, nilikuwa napika tu kaugali kangu vizuri, nikishachoma sindano usiku napika kaugali au kawali.
Ehe. Ulianza kupata nafuu baada ya kuanza kutumia zile sindano?
Nilipoanza kupiga sindano kweli ilishuka,
Ehe. Ehe.
sukari ilishuka. Ikifika usiku tena nikila nasikia njaa. Sasa nikaanza kulala na chakula sasa.
Ehe. Hapo ndo nilikuwa napataka. Ehe. Ulikuwa unalala na chakula tena?
Na chakula stand by.
Ehe.
Maana nilikuwa ikifika hata saa 9 dokta, njaa inakuja ya hatari, natetemeka.
Ehe. Kali. Kwa sababu ni dozi kubwa, unit 95 kwa siku, kubwa.
Inakuja njaa.
Mhm.
Shahidi ni mke wangu. Inabidi aamke, natetemeka na vibrate.
Ehe. Ehe.
Wanaleta chakula pale, kama ni wali, nyama wanaweka mle. Vilikuwa vinakaa kwenye oven. Kwa ajili wanachemsha haraka haraka, wanaleta, napiga napiga napiga, afu ndio nasikia sasa mwili umetoa jasho. Nimerudisha nini?
Mateso sana haya.
Nimerudisha uhai sasa. Nasikia sasa nalala tena sasa, hapo ndo kausingizi tena kanafanya nini? Kanakuja. Lakini sikuwahi kuambiwa kwamba ni kwa ajili ya dozi.
Eh.
Mimi
Ah, we ulikuwa hujui ni kwa sababu ya zile sindano unazochoma.
maana nilikuwa wakati mwingine nikiamka asubuhi, kwa siku nakumbuka niwahi kupima nikuta iko 2.
Okay. Dozi kubwa sana ile. Kwa sababu lazima upambane nayo kwa kula sasa ili sukari isishuke.
Isishuke. Maana nakumbuka siku moja nilipima, maana baada ya kufikia ile hali sasa, kuna rafiki yangu mmoja akanishauri kwamba ninunue kipimo.
Eh. Eh. Eh.
Maana mwanzo nilikuwa naenda kupima hospitali, vipimo hivi kwenye dispensary za watu.
Okay. Eh.
Lakini baadaye nikashauri kwamba hiyo gharama utaiweza, ni vizuri uwe na mashine yako.
Eh. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa na mashine, siku hiyo yani wakati njaa imezidi kuendelea kuendelea, nikawa naamka napima.
Mm. Ehe.
Siku moja nikutana 2, siku nyingine mara 3.
Hapo jasho linakutoka.
Sasa hapo na mimi sasa naongeza juhudi ya msosi sasa.
Eh.
Andazi, mkate.
Kwamba wao wanashusha wewe unakula.
Yaani sasa si ndio daktari ikusudi sasa? Sinabidi niwe sasa matunda sasa. Lazima nikae na apple, nikae na chungwa ili sasa
Eh. Ehe. Eh. Kwa hapo mnakuwa mnashindana na daktari.
sasa mpambano ule wa kwamba sasa
Daktari anaishusha wewe unaipandisha.
itokee kai level sasa sukari bado sije ikakaa chini kule.
Eh.
Basi lakini pamoja na ile hali sikulizika, bado wazo langu liko kwenye yale maisha ya kuchoma sindano.
Eh. Mhm. Ulikuwa hutaki kabisa kufikia hivi.
Sasa dokta, ni mateso dokta.
Mm.
Unakwenda unachukua chupa ti, unajaza, unaenda ti, mara shika tumbo ti.
Eh. Eh.
Dokta ni kazi, inataka roho ngumu.
Eh. Eh. Si kitu cha kutamani kufikia.
Basi siku moja nakumbuka kaingia kwenye Jamii Forum.
Mm.
Kakuta kuna mambo naelezea mambo ya sukari. Nikajaribu kutani sasa natafuta kuijua sukari ni nini.
Eh.
Nijue sukari ni nini. Na wakaeleza eleza wakaeleza eleza.
Eh.
Siku moja kati ya kusoma nikakuta neno Dr. Boaz Mkumbo.
Eh.
Nika click nikaipata.
Ehe.
Kumbuka nilikuta kuna
Ehe.
clip nyingi zilikuwepo kama ngapi zile.
Ehe.
Kwanza nilianza na moja, nikaisikiliza.
Ehe. Ehe.
Hii kitu Inaweza kuwa au ndo wale matapeli sasa, maana siku hizi napo bwana tumeona watu wengi wanakuja na tibalishe, mara matunda, mara nini, mara nini, dakika ya mwisho watu wanaishia mitini. Mtu
Ukaisikiliza.
unakomba michicha mpaka unatosha. Na wako wataalamu, watu walipita wengi wa vipindi vingi kwamba sisi tibalishe si nini. Nikasema hao sio wale wale. Ila kwa sababu mimi sikubali kushindwa, nasema nishindwe, nimejaribu.
Safi sana.
Sikulizika. Nikapiga, nikapata namba za simu pale kwenye ile rekodi.
Pale.
Nikapata namba ya simu, nikaenda kanunua vocha nikiwa Rwanda, nikapiga. Nikapokelewa, nikajitambulisha, bwana mimi ni fulani bin fulani, niko Rwanda, tatizo langu ni 1 2 3.
Okay.
Wakaniambia sawa kweli, lakini tunakushauri upate kitabu. Tuna kitabu Sayansi ya Mapishi.
Yes. Sayansi ya mapishi.
Nikamwambia nitakipataje? Wakasema sisi popote ulipo tunakufikishia. Kama mimi niko Rwanda lakini nategemea kwenda Geita. Tukaongea tukamaliza. Mimi nilipotoka pale nikawa nasikiliza. Kuna kipindi kimoja cha yuko jamaa wangu mmoja anaitwa Engineer Masudi. Nikamsikiliza
Ni video kama hii tunayorekodi ya ushuhuda na wewe ukaisikiliza ya Bwana Maksudi.
video. Ndio. Dokta, kuanzia asubuhi nilikuwa nanunua kifurushi cha franga 5,000 ambayo ni sasa na franga shilingi 10,000 ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nashinda. Hata kazi zangu za tiba nilisimamisha kwanza. Maana sikutaka tena mtu anidisturb wakati nasikiliza vile vipindi vyako. Kwa hiyo nikawa nasikiliza vile vipindi ili nione mahusiano. Sasa kwa uzoefu na mimi nilionao nikaanza kupata kitu sasa kinakuja. Ukiwa ndo hiki hiki. Hiki.
Okay.
Sasa hapo sijakipata sasa. Ila nasoma, nasikiliza nani vipindi vyako na ushuhuda wa watu. Sasa nikisikiza unavyoieleza kitu fulani kikaanza kuja kichwani.
Kichwani.
Mimi siku hiyo hiyo baada kama siku 3 nikamuita mke wangu, nikamwambia mke wangu na habari. Mimi kuanzia leo nabadili mfumo wa maisha.
Okay.
Hapo nimesahau sijakwambia yale majibu niliyopewa kule baada ya kupimwa kule hospitali, ile damu kubwa.
Ilionyesha ngapi? Yeah, of course.
Kuna kitu wanaita HbA1c 14.
I see. Unajua HbA1c ya mwisho kabisa ni 15%.
Na yule dokta aliniambia akasema, ndugu yangu pole sana, unaona hii HbA1c yako iko mbali, itakiwa iwe 6. Na hapo ilikuwa imebakia hii saa yoyote wewe bye bye.
Moja ifike mwisho.
Kwanza nashangaa bado unatembea hujapigwa stroke. Nashangaa 14. Na kule dokta wale jamaa watu wa hiyo kliniki ya sukari wana mitambo. Yaani hawadili na homa wala kidonda wala nini. Wao wanadili na watu wa sukari.
Wenye sukari.
Kwa hiyo vipimo vyao havina mashaka. Majibu walionipa, ndio maana yule bwana alisema hutarudi kwenye kidonge chochote hapa ilipofikia.
Alivyokuambia
Na nilimuuliza, je, hii HbA1c haiwezi kushuka? Akasema haishuki.
haishuki. Itakaa pale pale kwenye 14.
14, wewe jitahidi kupambana na hali, labda hatujui, wewe nenda ukaja hata miezi 6 7 ukirudi tutajaribu kufanya nini? Kuangalia.
Okay.
Basi baada ya kusikiliza hii HbA1c nasikia na yenyewe unaiongea. Unasema inatakiwa angalau kwa mtu mzima iwe 5.7 na kushuka.
Na kushuka.
Angalau kuna mtu anaitwa mtahiniwa awe na 6 mpaka 7 hapo. Kidogo huyo nafuu, mtahini bado yuko kwenye utahiniwa. Sasa haya unasema angalau 12. Sasa mimi 10 au sasa mimi niko 14.
Pasenti.
Na huku mshasema kwamba ikishafika 7 ni mgonjwa tayari.
Kwa hiyo ukawa unakesha unatazama video zangu.
Sana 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 sana. Hakuna video ukiniuliza mimi sijui.
Video zangu.
Hakuna mgonjwa wako uliofanya interview ukiniuliza, maana sijawasikiza mara moja. Yaani narudia
Kwa mfano video ya Maksudi umesikiliza mara ngapi?
zaidi ya mara 20.
Wewe Kwa nini ulikuwa unairudia mara nyingi?
Sichoki.
Ulikuwa huamini yanayozungumzwa au ulitaka kujua kama kuna chembe chembe za uongo?
Maana Masudi alikuwa na dalili kama za kwangu. Kwanza ule unene wake nilivyomuona na ufupi wake naona kama vile tulikuwa tunalingana. Alafu nikimwangalia anavyoelezea dalili zile, pamoja yeye hakukaa sana, ila mimi nilikaa miaka tangu 2005 ndio nimegundulika mimi. Sasa namsikiliza Masudi mwaka 2000.
Makusudi kama alianza mwaka 2000 kugundulika na sukari. Sio mwaka 2010 na
Masudi kwenye 18 Masudi 19
kwa sababu nimerekodi naye 2017 kipindi.
2017 ilikuwa 10 na.
Ya.
Sasa nikajiuliza Masudi kama alikaa nayo miaka miwili huyu, mimi ni miaka nilionayo hii nitapona kweli?
Utapona kweli sukari? Utakaa kweli vizuri?
Kama yani Masudi yeye amekuja kwenda kupata hii elimu ndani ya miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Sasa mimi na zaidi ya 20 au 10 na kitu. Sasa hapa kuna
Kutengamaa kweli?
nikasema haya. Nakumbuka siku moja mke wangu nilimwita, nikamwambia mke wangu, mimi sasa kuanzia leo nabadili mfumo wa maisha. Akaniambia sasa wewe naona unataka kufa. Nini? Nikamwambia mimi kuanzia leo bana msinipikie ugali wala ndizi wala muhogo wala wali wala maharage, sitaki. Ehe, utaishije? Mimi nitakula nyama, kama kuna samaki, kama kuna mayai, alafu kuna unga nimeambiwa wa mbegu za maboga. Sasa hivi ingia kwenye gari twende sokoni. Kuna soko moja pale Rwanda inaitwa Kimironko, soko la wafanyabiashara wakubwa kubwa wa kilimo na nini. Kweli nilipofika mle sokoni kuulizia upo unga mbegu za maboga, nichukua kama kilo 5. Kilo 5. Nikaenda nikanunua tray 2 za mayai.
Unataka kujaribu.
Sijui chapati inapikwaje. Ila nikaenda kwenye nani zako, video zako.
Kwenye YouTube, kwenye video zangu za YouTube zinaelekeza jinsi ya kupika chapati.
Nikaiona moja inaelekeza jinsi ya chapati. Lakini siku ya kwanza sasa hapo nilikuwa sijaiona. Mke wangu alijaribu kuipika chapati ikawa kama ulezi.
Ikagandamana.
Ilikuwa yani imechambuka kama ulezi.
Imechambuka.
Yani inakuwa kama ulezi hivi.
Yaani haikukamatana.
Hayo kamatana. Sasa si unga ulikuwa mwingi, mayai kidogo.
Pishi lilibuma.
Kwa hiyo unga ukabaki wewe ukasambaa. Lakini kwa hali niona niliyakomba hayo hayo. Niliara hivyo hivyo. Sijajua. Kesho yake Mungu saidia nikafunga ndio nikaipata hiyo kwenye YouTube. Nikacheki wanaelekeza jinsi anavyoandaa unga, mayai yanavyogongwa, yanavyoweka, na mimi nikaweka simu yangu vizuri. Wakati anachanganya mimi nachanganya huku. Anagonga na mimi nagonga huku. Kamaliza kila kitu, nikaandaa sufuria nikakoroga, ya kumimina hiyo nikamwaga. Ya kwanza nikaona nimekubali. Nilichofanya mke wangu nakumbuka siku alikuwa kwenye harusi. Nikapiga picha nikamrushia WhatsApp. Mambo sasa cheki chapati ile, akaniuliza, "Umepika leo unga wa ngano?" Nikamwambia chapati ya unga mbegu za maboga hii.
Akashangaa yeye ilimshinda, ilitoka imechambuka.
Akashangaa. Dokta, lakini kawa ugomvi. Kwa ananiambia wewe utaishije? Vyakula gani hivi? Hivi utakufa. Na kweli wageni wakija pale nyumbani akiwaeleza wanasema huyu anataka kujiua. Ana sukari. Alafu aache vyakula vyenye nguvu. Si ndio anaenda kufa kabisa huyu. Ikawa kelele, mwanamke sasa kama ni hivi twende kwenu kabisa na wao tuambie usije ukanifia.
I see.
Ikaonekana mimi ndio nimekuua. Nikamwambia sikiza, mimi ni mwanaume. Mimi ni mtu mzima. Sawa? Nyinyi kuleni wali, kuleni ugali. Na amewazuia. Mimi kwanza kama ni kifo tayari ninacho. Sasa kama nikamwambia wewe hujui nilichokutana nacho kule hospitali, kuna kitu kinaitwa HbA1c iko 14. Yaani mimi saa yote hapa unaweza kuona naanguka chini.
Kwa hiyo kifo ninacho.
Ninacho, afu unaniambia nitakufa. Sasa bora hii vyakula kama kuniua, acha viniue.
Viniue.
Kwanza hata kifo chenyewe nimeshakitamani. Sasa mimi na raha gani? Silali. Wewe mwenyewe nikamwambia mke wangu, wewe mwenyewe unajua kama silali. Na natembea chumbani miguu inawaka moto mpaka unaita beseni la maji naweka hapo miguu. Sasa kuna maisha ya hivyo.
Ni bora kwamba kifo tayari ninacho.
Ninacho kifo.
Niache.
Sasa niache tu kama kufa, yani kama ni njaa au kula hivi vitaniua.
I see.
Dokta, nakumbuka kama nilihangaika ni wiki.
Maamuzi magumu sana hayo mbele ya watu wanaokupinga.
Sana. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeamua. Kwanza kuna sehemu ulieleza kwamba okopa kuhadisia matatizo yako.
Usiwaambie watu.
Hicho kitu nilikikariri sana. Tena nacho kifanya nigombe na mke wangu kwamba usinanihadisia watu kuhusu maisha yangu. Wewe kaa kimya, mimi kama kufa hata nife. Maana ulisema kwamba unapomhadisia mtu hajui maumivu yako unayopitia.
Unayopitia.
Anayejua maumivu ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo usipojijua wewe ukataka jirani ndio akusaidie, unapoteza muda
Yaani ukataka opinion ya mtu ikuongoze wewe, wakati wewe ndio unayepitia maumivu.
ya mtu ikuongoze wewe maumivu. Kwa kweli kuna neno liliongea kwenye kipindi, ile neno mpaka leo naenda nalo. Hata ninapomshauri mgonjwa huwa namwambia usihadisie mtu, pambana na hali yako.
Okay. Yako.
Kwa kweli daktari, nilipambana na hali yangu. Baada ya wiki moja, daktari, nikawa mzima sasa. Nikawa nakula na shiba. Mpaka mwenyewe akaanza kushangaa. Hata nikamwambia sasa hata kama ni hivyo jikoni nyinyi msitaki mwende. Nitakuwa naingia mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Nitakuwa naingia mimi mwenyewe jikoni.
Mwenyewe.
Mimi si mwanaume bana. Hata wewe kunicheka kwamba napika, nimekula limbwata, hiyo ni juu yake, mimi nitapika mwenyewe kwa sababu mimi ndo najua maumivu. Maana hawa nishagundua hawa watakuwa wananichanganyia vitu mengine kusudi nisife. Hawa kwa sababu wameshakuwa na wazo kwamba mimi
Ukahisi wanaweza kawa wanakuwekea wali, wanaweza kawa wanakuwekea vitu viazi
kama tu viazi mviringo unakatakata ili nyama iwe nzito, sio wanatengeneza mchuzi uwe mzito nipate nguvu.
ili upate nguvu. Ukahisi kwamba watakuwa wanakuhofia utakufa kwa sababu unakosa vile vitu.
Inakosa vile vitu wanaweza kanitengenezea chakula ambacho wao wanataka mimi nipone.
Ila wewe hivyo umevikataa.
Mimi nimevikataa. Nikaona sababu bora mimi mwenyewe niingie jikoni.
Asa.
Maana wewe mwenyewe uniambia unapoanza safisha jiko lako. Safisha jiko lako, piga deki.
Kwa kweli ningekuwa na wagonjwa kama wewe, kama wewe kadhaa, tungebadilisha taifa.
Sasa kupiga deki sio kuchukua kitambaa. Nilikuelewa maana yako kwamba piga deki jiko. Ina maana vile vitu ambavyo kwako ni against, toa.
Toa.
Toa kabisa we. Kwa hiyo mimi nikawa na mfuko wangu ninapo wa mahemezi yangu. Nikawa mimi nikaanza safari.
Ukaanza safari. Baada ya
Nimekaa mwezi mmoja. Nikapiga mwezi wa pili. Mwezi uliofika mitatu. Naendelea na chakula. Baadaye akaja kuna hospitali moja ya Wamisri ilifunguliwa pale. Nikasema labda ngoja na wao. Kwanza alienda mke wangu kwenda alikuwa ameenda kupima mambo yao ya kina mama na nini. Akaniambia njoo na wewe.
Njoo na wewe upime hapa.
Njoo upime hapa. Nini njoo. Nikawasha gari nikaenda mpaka pale. Pale. Mimi nilichoulizia tu nikaweza kuna kipimo cha HbA1c, wakasema kipo.
HbA1c.
Kuna kipimo cha figo, mniangalie figo zangu kama ziko vizuri.
Vizuri.
Maana ni daktari nikusikia unaelezea mashambulizi ya sukari, vitu vinavyoenda kupigwa, vinavyopigwa.
Ya sukari. Na sukari.
Maana mimi macho yenyewe nikomeshajua kwamba tayari haishapigwa.
Kwa sababu kusoma ilikuwa hamna.
Yani sio kawaida, yani ilikwisha kuwa yani shajua nishapigwa macho.
Kwa hiyo ukataka kuangalia figo.
Huko nako kwingine huko ni basi ni daktari, kuna kitu kidogo kinaniumiza afu mtu ananiambia eti niendelee kula wali wakati mimi shida ninayoijua. Daktari, unakuwa mwanaume unabakia suruali tu upo tu.
Hicho kitu kilikuwa kina
Sasa daktari, unachuma hapo mama ametulia. Unamcheki tu daktari, wewe kama ni mtihani. Daktari, huu ugonjwa achana nao.
Ukapimwa vile.
Usikie.
Of course ugonjwa wa kisukari ni
Unajua kuna mtu anaweza akawa anacheza usanii anasema labda ni nini. Hii ni danger.
danger.
Danger, danger. Daktari, baada ya hapo
Ukapima.
nikaenda kupima.
Majibu yakatoka.
Daktari, nakwambia wallahi kwa jina la Mwenyezi Mungu, nife nifufuke kafiri. Majibu yalivyokuja, waliona mimi narukaruka. Sasa unakumbuka juzi nilikuja na vyeti nikuonyesha? Imekuja 10
Kutoka 14.
kutoka 14.
Wakati daktari alikuambia haiwezi kushuka.
Haiwezi kushuka.
Itaendelea.
Ikawa majibu nakumbuka ya hiyo hospitali mpaka leo ninayo. Sio kwamba ninayo mpaka leo. 10. Siku hiyo sikulala.
Nikaanza kuwa na matumaini sasa.
Na program.
Sasa hapo ndo mtu siambiwi kitu.
Ehe.
Nilichofanya nilitoka Rwanda nikaja Tanzania.
Ehe.
Wakati huo niliwapigia simu kijana wangu. Nikamwambia atume hela hapa ofisini.
Ehe. Wewe ukiwa bado uko Rwanda.
Niko Rwanda, nikamwambia kijana
agizeni zana.
Wanitumie unga wa mbegu za maboga, unga wa korosho na kitabu.
We unakuja.
Nije nivikute.
Uvikute kutoka Rwanda.
Kwa kweli nashukuru nilivyokuja kutoka Rwanda nikuta vilishafika.
Aha.
Kijana kaniambia baba, bahasha yako iko bado imefungwa.
Ehe.
Kufungua nikakuta kuna kitabu Sayansi ya Mapishi, kuta unga wa mbegu za maboga na unga wa korosho.
Ehe. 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 Kazi imeisha.
Kazi imeisha, nikaendelea sasa nachanganya vijiko, kijiko kimoja cha unga wa mbegu za maboga na kijiko kimoja unga wa korosho, tengeneza chapati zangu. Mwisho nikapata tena picha nyingine, nitengeneza mkate na yenyewe nikajifunza kutengeneza mkate, nikatengeneza mkate.
Kaanza kula.
Nikaanza kula.
Ehe.
Nikakaa miezi mingine 3.
Ehe.
Nikaulizia pale Geita HbA1c, wakasema
HbA1c. Wewe ulikuwa una HbA1, unakomaa na HbA1c tu mpaka kieleweke.
si ndio uliniambia daktari kwamba angalau ikifika ngapi unaweza kama umekuwa binadamu.
Ehe.
Mimi nakusikiliza hapa sasa.
Ehe.
Na bahati mbaya ukipiga hapa ofisini hupatikani wewe, unaongea na watu ambao ukiwauliza bwana ninataka niongee na dokta moja kwa moja, wanakwambia dokta na kazi mpaka uje nini.
Wahudumu. Mpaka uje. Ehe. Ehe.
Jamani mimi ni memba wa sayansi ya mapishi jamani, sawa.
Wa sayansi ya mapishi.
Lakini nashukuru hawa dada wa hapa walikuwa wananipa nao wananipa morali.
Tunagawana majukumu.
Wananipa morali kwamba endelea, na waeleza jinsi nilivyokuwa. Basi zile hali ya ikaanza sasa miguu kuwaka moto.
Miguu kuwaka moto ikaisha.
Ikaanza kusikia imepotea kama vile nilikuwa mzima.
Ehe.
Unajua ukianza kupona huwa hujui kama umepona. Ila huwa unasahau, unahisi kama vile ulivyokuwa.
Ehe. Ehe.
Mara nikaanza kupata ka usingizi usiku.
Ehe, ulikuwa hulali.
Hapana, usingizi hapa. Labda mimi nikilala asubuhi saa 11 saa 10.
Ehe. Ehe.
Nikaanza macho sasa, ule ukungu kaanza kupotea.
Ehe.
Naanza kuona sasa.
Aha.
Nikaja Geita, nikaenda kuulizia kipimo cha HbA1c, wakasema hakipo.
Mhm.
Nikatafuta jamaa wangu mmoja yuko hospitali moja pale Mwanza, akasema kinapatikana hospitali moja.
Eh.
Ukifika kipo.
Eh.
Mwanza viko sehemu mbili tu.
Ukaenda.
Nikaenda Mwanza.
Ehe.
Nilipofika kule nikaenda kuwaona, akasema tutapima ya bei.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa sababu shida yangu nijue, nikapima.
Ehe.
Siku hiyo ilikuwa iko kwenye 6.6.
6.6. I say 6.6, yani umekaribia pale pazuri ninapopapenda.
6. 6.6. Siku hiyo nilirudi na furaha. Hata kama ningeambiwa nitoke Mwanza kwa mguu mpaka Geita ningetembea kwa furaha niliyokuwa nayo.
Ehe. Wewe kwa sababu mbali tu na kipimo, lakini mwili ulikuwa unajisikia safi.
Ni vizuri sana.
Eh.
Kwa sababu wakati nimeanza na hiyo ulishauri mazoezi, nikaanza na mazoezi.
Eh. Eh.
Fanya mazoezi sana.
Eh.
Sasa nimeenda katikati humo, na wakati naendelea daktari anachosema kwamba mmenitoa mbali.
Eh.
Daktari nikaugua corona.
Eh.
Nikaugua corona.
Eh.
Hilo jamaa zangu wa pale Geita waliokuja kuniona, wengi walijua kwamba Kimamba anakufa.
Anakufa.
Na mimi mwenyewe nishajua kwamba hapa naondoka.
Eh.
Sasa kama sukari hapa ndo wanasema corona ikija na sukari ndo wanakujaga mchaka mchaka wote.
Eh.
Hawachanagi. Yaani huwa ikipanda na yenyewe unaondoka.
Eh. Eh.
Mimi nimeenda hospitali, kwenye hospitali moja nimeenda pale nimelazwa nikiwa na hisia kwamba nina malaria na UTI.
Eh.
Nimetibiwa pale lakini maumivu yanazidi, mwili unakosa nguvu. Nawaambia jamani mbona nazidi kuumia? Wananiambia mbona malaria imeisha?
Mhm.
Kumbe hawajui kama ni corona.
Mhm.
Mwisho nikaamua nilivyoona wenzangu wanakufa walikuwa wamelazwa mle.
Eh. Eh. Hapa hamna.
Kaona ila sasa pale wakipima, mara niliwaambia jamani na sukari.
Eh. Mimi na sukari.
Sasa wakipima iko 5.
Mhm.
Kila wakipima sukari, pressure wakicheki iko normal.
Mhm. Na wewe ulikaendelea kula vile vile.
Dokta nikiwa hospitali na ndio nitegemea labda nitakula vyakula labda wali na nini kwa sababu unajua unaumwa.
Eh.
Lakini dokta sikugusa.
Ehe.
Niliendelea vile vile. Kwanza corona ilinipoteza hamu ya kula.
Ehe.
Sina hamu ya kula.
Eh.
Sasa mimi wakileta huyu naambia mimi uji sinywi.
Okay.
Ite stop.
Piga stop.
Leteni maziwa kama yapo fresh ninywe.
Ehe. Ehe.
Basi kama hakuna kule nyumbani lete mayai au nitengenezeni kachapati, walikuwa wanajua nishawafundisha, mlete.
Ehe.
Lakini nikaja nikazidiwa, ikabidi nipelekwe Mwanza taabani, ndio kwenda kunipima wakanikuta nina corona.
Ehe.
Niko hoi taabani kabisa.
Ukalazwa hospitali ya rufaa.
Lakini baadaye nikatolewa, ndio nikaambiwa katumia hivi hivi hivi, mambo kujifukiza. Kaenda. Mlo wangu ni ule ule.
Mhm.
Lakini sasa sukari wakipima
Iko kawaida.
iko kawaida.
Kwa sababu hukubadilisha mfumo wa kula.
Sukari iko kawaida.
Ehe.
Basi ndio ni. Ila sasa nikaja baada ya kutoka Mwanza nikupewa maelekezo ya kuja kufanya tiba ya ile ya kutumia limao.
Ehe, wakakuchanganyia mafaili.
Limao sasa, kwa sababu limao sasa ilibidi
Unakunywa.
ni inywe.
Eh.
Wanakamua kunywa, wanakamua na kunywa.
Eh. Ehe.
Baada ya muda ndo sukari kidogo ikaenda kwenye 8.
Ehe. Ambayo ulikuwa ushaisahau kusoma huko.
Ikaenda kwenye 8 mara 10. Nikapiga huku nikawaeleza, wakasema kwa ajili ya tatizo hilo.
Okay.
Kwa ajili ya hilo tatizo wewe endelea tu, usiwe na nini.
Kwa hiyo baada ya kuumwa corona na hapa na pale, ulikuja ukatengamaa tu, maisha yakaendelea vizuri tu.
Dokta, nilikuja nikatengemaa.
Mm.
Tena maana walivyoniambia pale kwamba nifanye mazoezi na nini. Kwanza hata wao madokta walikuwa wanajua nitakwenda tu. Walijua nakufa.
Mm. Eh.
Kwanza hata kule nilivyowaeleza sukari, lakini wao wakapima wakashangaa.
Mhm.
Akasema mbona sukari corona walipima kile kipimo cha x-ray mapafu, wakanionyesha kabisa yako yameshakuwa meupe, sehemu ndogo tu ndo kidogo yana ule weusi wa kawaida.
Eh. Eh. Yote yako hoi.
Sababu naona haka sehemu ndo kawebai kazima.
Eh. Eh.
Wakasema mzee unafanyaga mazoezi? Nikamwambia nafanya sana.
Eh.
Lakini sasa wakawa wanajiuliza wao wenyewe wanaulizana, mimi nawacheki kwamba mbona sukari huyu anasema na sukari mbona haiko hai na ugonjwa wake huko juu.
Eh. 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 Eh.
Kwa kweli sikuamini, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu,
Kasema hapa ni sayansi ya mapishi.
sayansi ya mapishi.
Mhm.
Kwa kweli nikaja nikatumia zile limao na nini pamoja, ili kwenda juu kidogo, lakini ilikava vizuri, ikarudi kuwa safi.
Ehe. Mhm.
Kaendelea na utaratibu wangu, hali kaja karudi kawaida.
Mhm. Kawaida. Mara ya mwisho kupima HbA1c ilikuwa ni lini?
Ni siku nimepima hapa
Kliniki iliyopita ndo ulikuja ukapima hapa.
ndio ya mwisho.
Okay.
Maana ya mwisho nilipima wakati ule wa nimetoka kupona corona.
Eh.
Ndio nilipima nikakuta iko 6 na point.
Okay. Mhm.
Bado kipindi haikushuka.
Okay. Mhm.
Na hii ya juzi niliyopima hii.
Ambayo hii ilikuwa chini ya 6. Eh.
Kwa hiyo na juzi nilijua mnishauri kwamba niendelee na zoezi langu.
Okay.
Kwa kweli dokta, mimi katika mpango wangu na maisha yangu sina mpango wa kurudi kwenye vyakula.
Kula vyakula vibaya.
Siwezi. Dokta, mimi nimekusoma, nimesikiliza makala na kinachotuua na kitawatesa watu wengi, kula ugali kama ngumi.
Mm. Mm. Mhm.
Swali uliouliza kwamba je, hiyo ngumi unayomwambia mtu akaile anaipima unaishuhudia?
Mhm.
Maana kuna ngumi nyingine ni nusu kilo. Mtu akikwambia ugali ngumi ni nusu kilo hiyo.
Eh, ni nusu kilo.
Maana asipo akila ugali ni kilo.
Eh.
Akila yeye kwa anavyotaka yeye ni kilo.
Eh, kwa sababu ngumi yake ni kubwa.
Ni kubwa na ni mpigaji. Sasa ukimwambia kale ngumi nusu kilo.
Eh. Eh. Eh.
Sasa je, na nilivyoisoma, unajua sasa hivi kama ningekuwa ni chuo ningekuwa labda na mimi nakaribia kupata diploma.
Eh. Ehe. Jinsi unavyofuatilia ugonjwa.
Ninavyofuatilia mimi masomo yangu, kitabu hiki nakisoma usiku na mchana na ni zako YouTube.
YouTube. Eh.
Yani hakuna siku inaweza kaisha asubuhi mpaka saa 12 jioni sijafungua.
Mm.
Angalau hata nikapitia.
Okay.
Sasa kwamba ule kaugali kadogo, je, kanaumiminia mwili wako kiasi gani?
Mm.
Ile index.
Okay. Nikuulize kitu. Wewe elimu yako kabisa umesoma mpaka darasa la ngapi?
Mimi elimu yangu nimesoma mpaka darasa la 7.
Mbona una uelewa mkubwa sana?
Mimi ni mfuatiliaji. Huwa ninapoingia kwenye kitu huwa sikubali. Alafu ninapoamini kwamba hapa kuna njia, lazima na mimi nibanane kwenye hiyo njia
Unafuatilia kwa akili zote.
kwa akili zote. Yaani mfano wewe nimekufuatilia kiasi kana kwamba sasa hata mtu angeniamsha saa 8 usiku, mtu akwambia ngumi gramu 50 unaijua ni ukiisonga ni kiasi gani? Haya, gramu 50 unajua inauminia mwili kiasi gani cha sukari?
Cha sukari.
Hiyo elimu watu hawana. Anahesabu tu kaugali kadogo. Lakini maya huu wani unaoambiwa mchele huu unaujua, au kati ya sembe na dona tofauti yake. Mfano mimi naijua kwamba sembe na dona tofauti yake ni 2. 76 kwa 74.
Umefuatilia kitabu kinasemaje?
Sasa kama 76 kwa 74, sasa unakwepa nini?
Uwezo wa kupandisha sukari ni kama vile tu ni sawa.
Uwezo ni sawa, ule dona ule sembe, shauri yako tu, wewe umeamua kujiua, jiue.
Ni sawa.
Kwa sababu kuna vyakula umevieleza ambavyo unajua tatizo ni kwamba mbona mtu anakuambia usipokula utakosa wanga. Mchicha una wanga kidogo. Sio kwamba imo kidogo.
Matembele, cabbage, korosho, almond, mbegu za maboga.
Matembele, cabbage mimi ndio chakula changu. Korosho, parachichi.
Vyote hivyo vinakuwa na trace amount ya carbohydrate.
Mimi doctor nafanyaga mazoezi kwenye gym na ukimbia. Wale wanaokula ugali wanachoka, wanakaa. Mimi napiga zoezi, naendelea. Na mtu kimwambia anakataa, anasema wewe acha uongo. Anakataa kama mimi yani nikimaliza ninavyoishi hakubali.
Hakubali. Lakini wewe unaishi sasa hivi unakaribia miezi mingapi unaishi kwa kufuatisha sayansi ya mapishi?
Mimi nina miaka sio miezi doctor. Sasa huu mwaka si wa pili.
Okay, unafuata sayansi ya mapishi. Na ni nyakati gani ambazo ulikutana na jambo gumu kabisa likakutetelesha katika kutekeleza sayansi ya mapishi? Ni mazingira gani magumu kabisa ambayo ushawahi kutana nayo katika majukumu ya kazi zako za kila siku? Majukumu yale yalikutetelesha kidogo katika kushindwa kutekeleza sayansi ya mapishi vizuri?
Mazingira yalikuwa magumu wakati wa kampeni. Uchaguzi wa mwaka 2020. Dokta, maana ninapokuwa kwangu najiandalia kila kitu.
Kila kitu.
Na familia sasa hivi wameshajua utaratibu wangu, wananiandalia. Sasa mimi nilikuwa meneja msaidizi wa kampeni za uchaguzi za mbunge wa jimbo langu. Kwa hiyo ikiwa ni lazima kila siku asubuhi twende kwa ajili ya kwenda kufanya kampeni.
Kufanya kampeni.
Na mazingira ni vijijini. Haya, hii habari ya unga wa korosho, hakuna hoteli inapika chapati ya unga wa korosho wala nini, wala hawajui nini nini. Wala uambie unga wa mbegu za maboga wanashangaa ni unga wa nini huu.
Hawajui. Kwa hiyo wewe uko unafanyaje?
Mimi dokta nilikuwa naamka asubuhi ile saa 2, tunakunywa chai, mimi nakunywa supu. Kunywa supu ya kutosha, nachukua na maziwa glasi moja, ninashushia. Tunaondoka.
Unaondoka, unaenda kupiga kampeni.
Na pia kampeni.
Na wewe ndio ulikuwa campaign manager.
Ikifika wakati nikisikia njaa natafuta mayai ya kienyeji.
Okay.
Hata mawili matatu mane.
Nakula.
Chukua maji, nakula. Basi nashinda. Au siku nyingine nakuwa nimeshiba tu, naanzia nashinda. Kwa hiyo hata kule wakaanza kuniita mzee wa mboga. Kwa hiyo ulikuwa mfano ukienda kwa mkienda siasa mnapotafuta kura, kuna wale madiwani nao mkienda kwenye eneo lile husika lazima muwe na yule diwani naye anayegombea.
Awapeleke kwenye kula kula nini?
Unakuta ameandaa pengine kwake au kwa mjumbe mmoja hivi.
Kimeandaliwa.
Sasa walikuwa wanashangaa wenzangu wanapakuliwa wale, mimi naambia jamani, mimi nipeni mboga tu nyama. Sasa mimi hataki nipa filikisi 2 3 na mchuzi. Mimi kwangu burudani.
Naenda kupiga kampeni zako.
Sasa mbunge wangu akawa anashangaa. Ambe wewe Kimambo utakufa. Mbona hivi? Nikamwambia bwana, mimi ndio maisha yangu haya. Kuna wakati unaenda sehemu unakosa mayai. Unavumilia. Unavumilia kabisa. Na mimi sasa hivi labda nikwambie doctor, mimi njaa kwangu sio tatizo.
Njaa, yani ile njaa kali zile huna.
Mimi hata kama ninaweza nikaamua, mfano mimi naweza nikanywa chai asubuhi tu. Mchana nisile. Nikala usiku.
Sio mtumwa wa kula.
Sio mtumwa. Yaani ile ya
Sio kama zamani jinsi ulivyokuwa.
Hapana. Sasa hivi kwa kweli, kwanza mwili wangu uko safi.
Okay.
Ninasoma simu kwa maandishi madogo, nasoma message, kitabu ninakisoma bila kuvaa miwani, bila miwani.
Ehe. Ehe. Bila miwani, miguu haiwaki moto.
Ninavaa kiatu bila wasiwasi.
Ehe.
Hivi nimetoka Geita nimekuja Dar es Salaam. Mimi nilikuwa siwezi kwa ajili ya miguu kuuma.
Eh. Ehe. Ulikuwa huwezi kusafiri.
Siwezi kusafiri. Sasa hivi nasafiri bila wasiwasi. Na hapa tunapoongea nakwambia tangu asubuhi sijanywa chai.
Okay. Na uko vizuri.
Niko vizuri.
Okay.
Nimekuja kwako hapa kuja kutafuta mkate au keki.
Eh. Mkate, keki za korosho na almond.
Angalau nikapate chai.
Eh.
Sasa tumeanza kipindi lakini niko vizuri.
Uko vizuri.
Siwezi kukuambia saa hizi daktari njaa inaniua.
Ehe. Sasa watu wanasema kwamba ugonjwa wa kisukari ukipiga macho, ukipiga mambo ya nyumba ya familia, basi hiyo hali inaenda kabisa. Wewe unaweza ukawashuhudiaje watu ambao wanatusikiliza na sasa hivi hali yao ya sukari ni mbaya?
Dokta,
Mm.
mimi sasa hivi
Eh.
wanasema mganga ni Mungu, lakini na wewe umenitoa mbali.
Eh. Eh.
Mimi hali nilionayo sawa ni mapenzi ya Mungu ndio, lakini bila kupata ushauri wa kula kutoka hapa kwako
Wakula. Eh.
sijui.
Ungekuwa wapi?
Sijui ningekuwa sawa, kifo ni mapenzi ya Mungu, lakini sijui
Mm.
changamoto nilizopitia na magonjwa mengine, na kama na sukari ndio ingekuwa iko juu 30 20, sijui ingekuwaje.
Mm. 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 Mm.
Dokta, leo mimi ni mtu wa afya, nasinzia vizuri tu.
Mm.
Dokta, mimi mchaka mchaka nikiingia uwanjani mambo ni moto.
Mm. Eh.
Mambo ni moto, napasha.
Uko vizuri.
Niko vizuri 100%.
I say.
Dokta, mimi siwezi kuambia eti nikatafute si dawa ya kubusti.
Ya kubusti. Eh.
Hapana, hapana.
Ila unajua kuna wagonjwa wengi sana huwa wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Na wengi wao nimekuja kugundua hawapati mafanikio kama ya kwako kwa sababu ya ule utayari, maamuzi magumu kama wewe ambao umeyafanya.
Dokta, bahati nzuri mimi nakuwa na jamaa zangu ambao ni wana magonjwa.
Mm.
Najaribu kuwashauri sana.
Eh.
Lakini tatizo ni moja.
Eh.
Dokta, nilichojifunza katika ugonjwa wa kisukari.
Eh.
Ugonjwa wa kisukari una madokta wengi.
Ehe.
Wengi, wengi.
Ehe.
Yaani ukisema naumwa sukari hakuna asiyejua dawa.
Mhm.
Yaani hakuna asiyejua dawa.
Dawa.
Dokta, unakutana na mtu anakuambia ameambiwa kanue nanasi, amenye maganda, achemshe au anakunywa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unaangalia mpaka unaona huruma.
Huruma.
Unaangalia mtu anakuambia mimi nimepewa dawa hii ni kula chochote. Sasa kwa sababu mimi kote kule nimepita.
Eh. Eh.
Nikamjua mchawi ni nani.
Eh.
Sawa, dawa kunywa.
Eh.
Mchawi ni nani?
Ni nani kile unachokula?
Sasa wengi hawataki kumjua mchawi. Mchawi wanamng'ang'ania soda. Yaani kila mgonjwa wa sukari hagusi soda.
Mm.
Hagusi sukari ya mezani.
Eh.
Hivi anaacha.
Ehe.
Lakini vilivyobaki ukimwambia hamuelewani.
Eh. Hajui kwamba kule kwenye ugali, kwenye wali, kwenye ndizi, kwenye mihogo kuna sukari pia.
Sasa mimi niliwaambia siku moja, nikamwambia sikiliza, sukari ya mezani ni kidogo kuliko sukari ya kwenye wali au ya kwenye ugali.
Ehe. Ehe.
Ni bora tu ule sukari ya mezani kuliko kula hivi vingine, kwa sababu nikamwambia sikiliza, hii na 62, hii iko kwenye masabini na kitu.
Ehe. Eh, uwezo wa kupandisha sukari.
Mwingine anakuambia mimi chai yangu nachukua asali mbichi naweka kwenye chai.
Ehe. Ehe.
Sasa kwamba asali hii unaijua nikamwambia mwili unapokunywa chai ya asali hausensi asali hii ni asali mbichi, unasensi sukari.
Eh. Eh. Hauwezi kubagua aina ya sukari.
Kuna wagonjwa wengine anachukua soda, anachukua chupa ya maji, anakunywa maji kiasi, afu anachukua soda anafanya nini?
Eh. Eh. Ana dilute.
Anaminia mle ndani.
Ehe.
Anakuambia bwana, mimi napunguza sukari bwana.
Unabaki tu unacheka.
Sasa unamwambia ehe, anasema nimeweka kwenye maji ya sukari imeisha nguvu.
Eh. Ehe.
Nikamwambia sasa mwili utakapokunywa wenyewe una kazi, mwili ni kiwanda.
Eh. Eh.
Mwili utaenda kuchambua, maji yataenda peke yake, ile sukari itaenda peke yake.
Eh. Hii sukari huku. Eh.
Alafu kwamba mimi daktari wangu amenifundisha kwamba Ule haijui fructose, haijui glucose, haijui sukari, mwili wenyewe unajua sukari.
Sukari.
Sasa habari ya kudanganyana hivi mnapeana elimu za mitaani. Hii dokta, kinachomaliza watu. Kwanza akianza zoezi siku mbili, familia inamwambia unakufa, naye anakubali kwamba anafanya nini? Anakufa.
Hicho ni cha kwanza.
Alafu familia haiumii, anayeumia ni yeye.
Una mgonjwa
Na mgonjwa anakubaliana na nini? Na familia.
na familia.
Mwanamke anayekushauri wewe unakoelekea kuna wakati atakukimbia. Anakushauri leo kwa kukuonea huruma, lakini kuna siku hiyo hiyo huruma itakugeuka kwamba wewe si lolote.
Sio lolote, huwezi kufanya, huwezi kutimiza majukumu ya kifamilia.
Atakukimbia. Majukumu yako. Maana mke sio kula tu wali pale wala vitenge. Kuna shughuli akiikosa
Anaona kwamba hamna kitu kilichopo pale kwenye familia.
inabidi atembee. Sasa ukikubali kushauri wakati kuna siku atakuja kukimbie, ni ujinga wako.
Okay.
Sasa wengi dokta wanapewa elimu za mitaani. Ni kwamba sukari ina madokta wengi, hata siye mgonjwa, hata hajui sukari ni nini, hajui vipi, anakwambia dawa, hii dawa ni kidogo tu.
Fanya hivi na hivi.
Fanya hivi na hivi na hivi, wewe piga msosi.
Nikuulize kitu kimoja. Wewe umesema unaitwa Dr.
Kimamba.
Kimamba, Dr. Kimamba. Wewe unashughulika na kutibu magonjwa gani? Na umesema wewe ni mtaalamu wa tiba asili.
Mimi ninatibu magonjwa ya binadamu, hasa yale ambayo yanakuwa hospitali yameshindikana au yamekosekana.
Yameshindikana. Ilikuwaje sasa ugonjwa wa kisukari ukashindwa kujitibu urudi vizuri kwa kutumia mitishamba tu?
Dokta, kuna kitu kimoja kwambia, elimu haina mwisho. Unaweza ukawa unajua hapa kuna anayejua zaidi.
Zaidi.
Unanielewa? Mimi nina dawa za kisukari za asili. Sasa kwa maelezo yako yaani ni sawa sawa, yaani hii dawa yangu na metformin, hata kama metformin utaimeza, umeza hata 4 kwa siku, kama hujajua mchawi wewe meza tu.
Kumbe wewe, yani ndio maana nakwambia, yani wewe una akili nyingi sana. Yani ni mtu ambaye unajua, yani umenifuatilia kiasi kwamba hiki kitabu ni kama vile umekimeza. Yani kiasi kwamba unafahamu kwamba dawa za tiba asili hizi mizizi zinafanya kazi kama vile metformin, kama vile glibenclamide, zinafanya kazi vile vile kama zile dawa za kizungu za kunywa.
Ndio sawa,
Alafu hizi dawa haziwezi kukusaidia kama unakula vibaya.
haiwezi.
Kwa hiyo ina maana hata kama mtu anatumia dawa za tiba asili, anatakiwa pia ajue jinsi ya kula. Hizi dawa za Kikorea, Chinese traditional medicine za Kichina, dawa zote hizi zinafanya kazi kama vile dawa hizi za kizungu zinavyofanya kazi.
Ndio
Yaani umejibu swali vizuri sana.
tatizo wengi wana, yani mimi mpaka unajua unasema kwamba ukijaliwa utajiri ukiwa unaelekea uzeeni unaweza ukahisi kwamba mbona si nilichelewaga hii dili zamani wapi? Kumbe hapana, wakati ulikuwa bado.
Bado.
Na hili wengi litawapotezea muda.
Okay.
Litawapotezea muda na watazidi kuumia. Mimi na zaidi ya rafiki zangu watano wameshafariki. Wameshafariki kwa ubishi tu. Sawa, mapenzi lakini kwa ubishi. Mimi katika vitu nimejifunza, nimekusoma, nimekuelewa. Kuna katika magonjwa haya kuna lugha ya biashara. Ili usije ukapona watu wakashindwa kuuza. Kwa sababu kile kinachozidi kuumiminia mwili hujakifunga, bomba liko vile vile. Mfano ulisema kwamba mwili wa binadamu ni kiwanda, unajitengenezea sukari. Sasa hapo ndo ugomvi wa mgonjwa wa sukari kwanza, ambavyo hajui. Anaweza kashinda njaa asubuhi mpaka jioni, hajala chochote.
Jioni.
Sasa akienda kupima anakuta iko 30.
Sukari anakuta iko
Hapo ndo anachanganyikiwa. Sasa mimi kama sijala, kwa nini sukari iko 30?
30.
Hamna, mimi kama kwa basi tu. Kumbe yeye hajui kama mwili ni kiwanda. Alafu ajue kwamba ukishaugua ini lenyewe kazi yake ni kumimina tu.
Yaani nakuwa nimeshakosa mwelekeo, lenyewe ni kukusaidia tu kwamba usije ukafa kwa kukosa nini? Sukari. Na kumiminia.
Hajui vyanzo vya sukari mwilini.
Mimi dokta nilikuelewa sana, ndio dokta nakusoma kila leo. Na kama ingekuwa ni chuo ningekuwa kwenye diploma au nakimbia degree, kwa sababu najaribu kufuatilia elimu hatua moja kwenda hatua nyingine, kwamba nameza kidonge kinasaidia nini mwilini.
Unawashauri nini Watanzania ambao wanakusikiliza?
Dokta, ninachowashauri wangekufuatilia wagonjwa, wakachukua hata angalau wakapata picha zako tu. Kitabu ni shilingi 20,000. Lakini kununua kitabu hicho ni kama vile umenunua bilioni 2. Au pengine umepata dawa ambayo haipatikani duniani. Kwa sababu utapata njia nyingi. Na hizi lugha za kula kaugali kidogo, kale kawali kidogo, kale ugali ndizi changa, kale sijui nini, huwezi tena kuziamini. Huwezi kuziamini. Na watu wakubali kwamba tafiti kila leo zinafanywa na watu wanazidi kupata tafiti.
Zinafanywa, wakubali kujifunza.
Wakubali kujifunza. Kama vile wewe nilivyokusoma, ulivyokubali kujifunza. Na wewe ungelizika, maana kuna akina Dr. nani hao wa Marekani hao uliwaelezea, nikawasoma sana. Umewaelezea nikajua kumbe kuna mpambano wa hatari sana. Sasa na sisi tungekubali.
Kuna mpambano mkali sana mpaka Dr. Kimamba leo hii tunaongea naye hapa studio akiwa mzima
Kwa kweli namshukuru Mungu.
kwa heka heka zote ambazo umepitia.
Dokta, namshukuru Mungu. Dokta, sio kwamba nakwambia si mzaha.
Mke wako anasemaje anapokuona unaongea ukiwa na uso wenye nuru hivyo?
Mimi sura yangu haikuwa hii. Sura yangu dokta ilikuwa imeshabadilika. Ilikuwa kama njano njano. Imeshabadilika. Yaani unajua sukari inapoteza ile. Alafu ngozi hii ya mwili hii ukivuta, ukiivuta inakuja.
Ilikuwa imenyauka.
Kumbe bwana kuna kamba hapa. Hapa kuna pira kabisa la manati hapa. Bobu ukivuta hivi ngoma inakuja tu.
Ilikuwa inavutika.
Yaani paka tena mimi mke wangu alikuwa na tabia. Anasema leo sukari imepanda. Yaani naye kwamba sio kama dokta. Akishika hii, akiona kidogo haiji sana, anasema leo uko vizuri kidogo. Akishika hivi akaona ngoma imekuja, akwambia leo hauko sawa.
Lakini sasa hivi ngozi yako iko vizuri.
Si unacheki nimekuwa kijana. Sasa hivi niko fiti.
Naona kabisa ngozi iko vizuri, afya unameremeta.
Sasa hivi niko fiti. Nilikuwa nikioga mwili napauka. Leo nimetoka safari na nini, lakini sijapaka mafuta nini wala nini, niko fiti tu.
Na uko vizuri. Mimi napenda nikushukuru sana. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana kwa nafasi yako hii ambayo umetupatia. Karibu sana siku nyingine. Pia siku nyingine tukikuomba kuja kutoa ushuhuda bana, karibia. Na pia kuwa barozi. Endelea kuwa barozi.
Dokta, usichoke. Najua kazi yako hii haina hela. Tangu nimeanza hakuna siku nilipigiwa simu kwamba tupe sini.
Tupe hela.
Ni mpambano kwako. Naomba usichoke kama ulivyosema kwamba umeamua kuyatumikia maisha ya Watanzania. Kweli hali sio shwari. Hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Huko mtaani
Mtaani hali ni mbaya. Na kule ndo kuna watu wanaangamiza watu.
watu.
Watu. Mimi dokta, anakuja mgonjwa kwako, anakuhadisia kapewa lita 20 ya dawa. Alafu ameambiwa kula, piga msosi. Na akiambiwa kupiga msosi, yani huyo sasa anatoa hela bila kelele. Yaani ndio, yani ukitaka mgonjwa mkosoe dokta, mwambie usile msosi. Lakini ukimwambia piga ugali wali, kwambia huyu ndio mganga huyu. Yaani ndio ugomvi ulipo dokta.
Kwamba anataka dawa ambayo atakula chochote alafu ile dawa imsaidie kuweka vizuri sukari.
Lakini ni upofu.
Ni upofu.
Vyakula viko vingi. Ni wewe mwenyewe. Alafu gharama yake dokta, tatizo akisikia mayai mtu anachanganyikiwa. Mtu akisikia nyama anachanganyikiwa. Sasa kumbe ni matumizi ya kawaida tu. Dokta, mimi kuna siku nakula shilingi 2000. Naomba nipige hesabu hapo watu waisikie 2000 na ilaje. Unajua mtu anaweza kawa anasema labda naongea tu kwa kuna nini. Nanunua parachichi moja shilingi 100 hizi.
500.
Nanunua cabbage shilingi 100 hizi.
500.
Nanunua mayai haya elfu hii 1000.
Mawili 1000.
Si elfu ngapi hizo?
2000.
Wakati huo jana ninunua labda maziwa nimebakiza yamo ndani. Maana si nakunywa glasi moja moja yamo ndani.
Unashushia.
Tumafuta tupo.
Kitunguu wakiunga ile mboga napiga, yani nashinda niko vizuri. Wakati mtu akienda hotelini anakula wali maharage 2000.
Na wali maharage ni kama mabua, vinawahi kuisha mwilini.
Anakula elfu hizi. Anakuambia amekula bei ndogo.
Bei ndogo.
Kumbe unaweza kala. Mimi humu kwenye simu na Messi yangu huwa naitenga. Mpaka watu nikiwaonyeshaga jamaa zangu huwa wanashindwa kuelewa. Wananiambia, "Dokta, vipi wewe kweli haya maisha unayaweza?" Naambia jamani, nawaonyesha milo yangu.
Unawaonyesha milo yako unayokula.
Alafu mtu anakuambia tajiri, wakati kuna parachichi, kuna cabbage, kuna glasi ya maziwa ya 100 hizi ya 500.
Ya 500. Na wewe umekuwa ukifuata sayansi ya mapishi kwa muda wa miaka 2 sasa hivi. I say.
Na wala haina gharama. Sasa kama ni kila asubuhi 3000 nashinda mpaka jioni. Sasa kuna gharama gani?
Kwa hiyo shida ni hapa kichwani.
Kichwani tu dokta. Ila nakuomba uendelee kuwaelimisha, usichoke, na sisi tutaendelea kuwaelimisha.
Watu wana
Na Watanzania wasikubali jamani, elimu zinabadilika kila leo. Kila kukicha watafiti wanakuja, ndio maana watu wanapambana, watu hawalali, watu wanasoma.
Haya, tunashukuru sana jamani. Huyo ni Dr. Kimamba kutoka Geita. Mesikiliza simulizi yake nzuri sana. Mejifunza mambo mengi sana, makosa ambayo yanafanywa na wagonjwa wa kisukari. Naiona. Mmejifunza makosa ambayo yanafanywa na wagonjwa wa kisukari na mmesikiliza simulizi yake jinsi alivyoanza kuumwa na ugonjwa wa kisukari, mateso ambayo amepitia, na jinsi gani sayansi ya mapishi imemsaidia kujinusuru na mateso ambayo anapitia. Hadi sasa hivi ninavyoongea, ameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kudhibiti ugonjwa wa kisukari kutoka HbA1c 14% mpaka sasa hivi iko chini ya 6.0%. So mara mwisho kupima ilikuwa 5.8%. So ni mtu ambaye anaendelea vizuri, anadhibiti sukari yake vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo shuhuda wake huu inakuwa ni chachu kwako wewe ambaye umekuwa ukijitahidi kwa namna moja au nyingine kufuata sayansi ya mapishi, lakini ndugu jamaa na marafiki wanakuangusha kwa namna moja au nyingine. Mmesikiliza jinsi gani rafiki yetu alivyokuwa na uthubutu, mbali na kwamba alikuwa anapitia vikwazo kutoka kwa mke wake, kwa familia yake, kwa marafiki, na pia mmesikiliza vikwazo mbalimbali katika majukumu yake ya kazi, lakini vyote hivyo havikuweza kushinda maamuzi yake aliyojiwekea. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja, magonjwa unayohangaika nayo, changamoto zote za maradhi ambayo unapitia ni kwa sababu tu hujaamua kufanya maamuzi binafsi. Usisikilize mtu, fanya maamuzi binafsi. Chukua hatua wewe kama wewe, usimsikilize mtu yoyote. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na hapa YouTube Dr. Boaz Mkumbo MD. Kama unapenda masomo haya huwa unapata kila siku, unaweza ukabonyeza hapo neno subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Ukibonyeza tu subscribe, usipobonyeza alama ya kengele hautakuwa unapata shuhuda kama hizi. Lakini pia kama unapenda pia wewe kutupatia shuhuda zako, yani una ushuhuda, unapenda tuje tufanye kipindi na mimi live kabisa hapa Healthy Eating Academy, tunakukaribisha sana. Unaweza ukaandika comment yako hapo, tutakutafuta kwa ajili ya interview. Mungu akubariki sana. Bye bye. Sasa Bwana Kimamba, tunataka tukupe zawadi au hiki kitabu unacho. Hili ni toleo jipya, toleo la mwaka 2020. Nataka nikupe kitabu hiki, kitakusaidia zaidi. Yes, nataka nikupe hiki kitabu toleo jipya. Kinaitwa Suluhisho la Kitambi cha Wanga. Kitabu ni Sayansi ya Mapishi. Nadhani wewe unalo toleo la nyuma.
Na nyuma ndio.
Nataka nikupe hiki kitabu kikakusaidie na kisaini kabisa.
Huu ni ulisi huu.
Hiki na kisaini kabisa ili Tarehe 1 mwezi wa 4 2022.
Naomba iwe siku ya heri na neema. Tarehe 1 hii.
Hiki ni kitabu ambacho nimekisaini mimi mwenyewe. So
Shukrani sana dokta.
tarehe 1 mwezi wa 4 2022. Yeah. Hiki ni kitabu kimesainiwa na mwandishi wa kitabu.
Shukrani sana dokta.
Basi utaenda ukakitumie, na pia utaenda kumuonyesha mke wako kwamba mke wangu sasa hii ni silaha mpya ninayo.
Hii kweli ni silaha dokta. Hii ni kombora ile la Urusi la maangamizi.
Hongera sana, tunashukuru sana, karibu sana
Asante sana dokta. Mimi nimeshakuwa mtoto wa
kwa hii program.
hii program.
Nakala ya Sayansi ya Mapishi ni nakala ambayo natamani sana upate. Kitabu hiki kinafundisha namna ya kudhibiti magonjwa kama uzito mkubwa uliokithiri, shinikizo la damu, upungufu wa nguvu za kiume, mvurugiko wa homoni, kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mengi. Kitabu hiki kinafundisha namna ya kudhibiti magonjwa hayo yote kwa kutumia chakula unachokiandaa jikoni. Maana yake ni kwamba kitakufundisha namna ya kuweza kubaini chakula sahihi kulingana na afya yako. Pia kitakufundisha namna ya kufanya manunuzi vyakula, namna ya kupika au kuandaa chakula na jinsi ya kukipangilia kwenye sahani ili uweze kudhibiti magonjwa haya ndani ya siku 90. Hakikisha unapata nakala yako. Tuna mawakala zaidi ya mikoa 15. Chukua namba zetu hizi ili uweze kuwasiliana nasi, tutakufikishia nakala yako ya kitabu hiki.